Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuna changamoto kidogo imejitokeza, changamoto ambayo inabidi pambano letu sisi lisimamiwe na rais wa WBO Captain Samiri ambaye yupo hapa Dar es Salaam, lakini kuna changamoto zilitokea katika utafutaji wa malipo yake ambayo alitakiwa apewe kutokana na changamoto ya kupatikana kwa dola. Kwa hivyo mzee ametafutwa na hapatikani kwenye simu, kwa hivyo watu wanajaribu kumtafuta, atakapokuwa amepatikana ndio tutakuwa na uwezo wa kuendelea na pambano letu. Kwa hiyo kimsingi tumejiandaa vya kutosha na tuna utayari wa kupigana, lakini ambacho kinaweka uzito ni hicho na hamu ya kukata kiu ya mashabiki wangu, lakini nikifanya hivyo ni makosa na inaweza karibu kabisa karia yangu. Kwa hiyo niko hapa kusubiri hatima itakayoamuliwa baada ya wahusika kumpata kiongozi. Asanteni.
Yes, kwa kifupi Mwakinyo amesema hawezi kuendelea na pambano mpaka yule ambaye anaidhinisha ili pambano, Captain Samir kutoka WBO Africa, aweze kupatikana kuja kwenye eneo hili na pambano hilo kufanyika, kabla sijakosea. On your side, my friend Patrick Allotey, what do you have to say for what has transpired until this moment?
Yeah, well, I can say we are very sorry for disappointing you people because of some issues that have gone on severally. We are very sorry to announce maybe another date because due to some issue, I think this fight cannot happen tonight. We are very sorry. It's not me, it's not Mwakinyo, it's not your fault, but due to some issues, I don't think this fight can happen. We are very sorry.
Anasema anaomba radhi sana, lakini kiukweli hadhani kama ili pambano linaweza likawepo usiku huu kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo. Kosa sio lake yeye Allotey, kosa sio lake yeye Mwakinyo, kosa sio letu sisi waandaaji, lakini ni sababu ambazo kama alizozisema Mwakinyo. Kwa hiyo anaomba msamaha sana kwa hilo, na kama inawezekana siku nyingine tena haya yatatokea.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.